Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqayya, siku ya kuzaliwa kwako ulizaliwa peke yako, ukatoka mwenyewe na kilio chako kilikuwa kikali. Nilikwisha kueleza sababu yake hapo awali na nimefichua sababu moja tena, na sasa umeijua. Hakika hiyo ndiyo mitihani yangu kwako. Mtu atasalimika kutokana na Dajjal, atakufa kuuawa na Dajjal au kuwa mfuasi wa Dajjal. Na kufa kuuawa na Dajjal huku ukiamini kwangu ni heshima kubwa zaidi kuliko kusalimika kutoka kwa Dajjal, lakini ukawa mfuasi wa Dajjal. Ewe Ruqayya, nimekufunulia siri zote ambazo nimezituma katika maisha yako na nimekueleza jinsi hatima yako ilivyo, na usikatae hata hatima yangu moja juu ya Muhammad. Siwezi kubadilisha yale niliyokwisha kuyapanga, japokuwa ni rahisi kwangu, lakini yote yaliyoandikwa ni lazima uyaishi kama vile unapopokea kwa urahisi habari kutoka kwangu. Ninajua unalinda amri yangu juu ya mpango wangu, ili hali Muhammad anakiuka kile nilichokuamuru uandike. Je, huwezi kumsamehe na uache yote yaende kama yalivyopangwa? Nimeamua hatima yako na tayari nimekueleza, na yeyote atakayekiuka nimekwisha andika jinsi Muhammad anavyopaswa kutii kile nilichoamuru. Ruqayya aliandika ulimwengu wa roho kama ishara ya kweli. Pale imeandikwa kuwa Muhammad ana mke mmoja tu, mwanamke wa nuru yangu. Wakikiuka watapata malipo yanayostahili, kufa mikononi mwa Dajjal au moto wa Jahannam. Kuwa mfuasi wa Dajjal ni kuingia moto wa Jahannam. Amri yangu ni hatari na ya kuogofya kwa wanaokiuka. Ikiwa hutatii ewe Ruqayya, Jahannam itakuwa makazi yako na utakuwa umekufuru. Ikiwa Muhammad atakataa amri yangu na akachukua mke mwingine kwa ajili ya kumdhalilisha Ruqayya, kwa sababu Muhammad nabii wa mwisho hakuwa radhi kuwaumiza watoto wake, mke wake mwingine haoni sheria zangu, maelekezo yangu, na siku moja atakapokuja Dajjal, wao watakuwa wafuasi wake na watatekwa na kukufuru. Nimewapa neema na rehema zangu waja wangu wanyoofu wanaonielekea mimi bila kuumiza na bila udanganyifu katika safu za mashahidi wangu. Mwanamke yeyote duniani anayejua kile nilichoandika hana njia nyingine isipokuwa kunitii mimi, kwa sababu nimewainua mashahidi wangu. Mimi ndiye mlinzi wao na mimi ndiye ninayewakinga wao. Na ni nani anayethubutu kuasi amri kutoka kwangu? Enyi wanawake wa ulimwengu, ninawatoa kila mmoja wenu kuwa mashahidi wangu. Ni Ruqayya pekee ambaye ameweza kuchukua ndio agano la ulimwengu wangu wa roho, na sasa mpo katika safu za mashahidi wangu, za mashahidi au yoyote duniani anayeumiza. Dajjal atawachukua mwishowe, na hiyo ndiyo adhabu kwa walioasi, na hakuna njia ya kuokoka isipokuwa kunitii. Ewe Ruqayya, tulia na ufanye kazi yako, na yeyote anayekuonea wivu na chuki, hao ndio wenye hasara. Baada ya mimi kukusifu duniani na manabii wangu kukusubiri kuja kwako, wanakuonea wivu na chuki na wanakudharau kama vile hawajui na hawataki kujua. Wewe ndiye utakayewaleta mbele yangu pamoja na Roho wa Mungu Mtakatifu Isa ibn Maryam, na wewe ndiye mjumbe wa habari zangu, na hawatatii. Mimi ndiye mtoaji wa malipo na mimi ndiye mtoaji wa adhabu. Nyinyi mtakuwa tu mnatakiwa tu kunitii ndani ya safu za mashahidi wangu, na nyote enyi Waislamu wangu mnahitajika kunitii mimi tu. Wito wangu unaokoa. Shikeni sheria zangu, na mimi nataka tu mniabudu mimi na kutekeleza amri zangu, kwa sababu mpo kwenye malipo ya juu kabisa yatakayokuja. Fungua Suratul Al-Baqara aya ya 3, ewe Ruqayya. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, wacha Mungu ni wale wanaoamini katika ghaibu, kusimamisha swala na kutoa sehemu ya yale tuliyowapa. Fungua Suratul Baqara aya ya 5, ewe Ruqayya. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Suratul Baqara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.